Kumekuwa na zoezi la kupima afya kwa wananchi wa Dar es Salaam wote waliojitokeza, na tunashukuru mwitikio umekuwa mkubwa, watu wamekuja, wamechekiwa afya zao, na zoezi hili lilikuwa ni bure kabisa. Na kilichotupelekea mpaka tukasema hebu leo na sisi tucheki afya za wananchi wa Dar es Salaam ni kutokana na siku za hivi karibuni kumekuwa na muongezeko mkubwa sana wa watu wanaokuja na magonjwa yasiyoambukiza. Wengi wanakuja hapa, anakuja na dalili tofauti. Anakuja labda anaumwa kichwa au anasikia mwili umechoka. Mkipima mnakuta pressure iko juu. Wanakuja vijana unakuta pressure iko 200, 180. Kwa hiyo tukaona hili ongezeko, hebu tujaribu kupima wananchi tuone kwamba kuna hili tatizo ni kubwa kwa kiasi gani. Ingawa hatutaweza kukava data halisi za ongezeko la ugonjwa huu, lakini at least tunapata view ya kuona kwamba hili tatizo ni kubwa kwa kiasi gani. Mara nyingi wanakuja watu wanaokuja kutibiwa hapa, unakuta ni kijana labda miaka ya 30, miaka ya 32, 28, unampima pressure unakuta yuko 200, 250. Ni jambo la kutia wasiwasi kidogo. Sasa ukiangalia watu wa umri huu ni watu ambao wako kwenye reproductive age, tunasema ni watu ambao wako kwenye umri ambao wana watoto wadogo, wana watoto ambao wako shule za primary. Sasa huyu ni mzazi ambaye ana mtoto mdogo, alafu pressure iko 200 au 150 au ngapi. Ikikaa kwa muda bila kutibiwa inaweza kumpelekea matatizo mengine ya kiafya kama vile kupata kiharusi au kuharibu figo. Sasa akipata tatizo mtu kama huyu ambaye ana watu nyuma yake wanamtegemea, inakuwa ni hasara kwa taifa, ni hasara kwa wale watoto na wale wategemezi wake. Na baada ya kuona hilo tukasema hebu na sisi tutoe mchango wetu kama kituo cha afya cha private. Tutoe mchango wetu kwa kuita wananchi waje ambao wataweza kujitokeza waje wapime ili tuweze kuona afya zao na kuwashauri namna gani wafanye, kuwashauri matibabu gani ambao wanatakiwa wazingatiwe ili kuwaepusha kupata madhara makubwa zaidi.
Nimeweza kukutana na wagonjwa ambao wana changamoto ambazo hazifahamu za sukari na presha, lakini kwa asilimia kubwa wengi wao walikuwa ni wahanga wa presha ambao hawajitambui katika hatua za awali, kwa maana ya kwamba hatua ambazo hakuna dalili yoyote ambayo inaweza ikaonekana ikiashiria kwamba huyu mtu ana presha au huyu mtu ana sukari. Na kwa wagonjwa niliowapata, tumepeana elimu juu ya lifestyle modification, lakini vile vile katika dietary modification, masuala ya lishe na lakini vile vile namna gani ya kuweza kuishi ili kuweza kuepuka hatua hatari za hizi zisiweze kutokea kwa wagonjwa hawa. Lakini na kwa ambao hawakuwa na hizo shida pia, nao pia wameipata elimu ambayo itawasaidia wao kuweza kuishi ili kuweza kuepuka changamoto ya sukari na presha. Moja ya elimu ambazo ni muhimu sana katika wagonjwa hawa na kwa watu ambao pia hawana shida za presha na sukari, namba moja ni kuhakikisha ulaji ulio bora. Ulaji ulio bora kwa maana ya kwamba kupunguza chumvi katika vyakula, kupunguza unywaji wa maji uliopitiliza. Unatakiwa unywe maji pale tunapokuwa unahisi kiu. Usinywe maji kama ni dawa, kama inavyosemekanaga kwamba maji ni dawa. Lakini vile vile kupunguza mafuta ambayo yanatokana na wanyama. Mafuta yanayotokana na wanyama huwa sio mafuta mazuri. Badala yake, mbadala wake tutumie mafuta yanayotokana na mimea, kama alizeti na aina nyingine za mimea. Lakini vile vile kupunguza ulaji wa wanga uliopitiliza. Ulaji wa wanga, unajua asilimia kubwa ya Watanzania wenzangu, vyakula tunavyovitumia ni vya wanga. Vyakula tunavyovila ni vya wanga, kwa maana kwamba ugali pamoja na wali. Kwa hiyo tutapunguzaje? At least kuwepo na kiwango ambacho ni kidogo, mfano wa ngumi yako ambacho unaweza ukatumia kama wali kwa mgonjwa ambaye tayari ameshagundulika na shida ya sukari. Hii inasaidia kupunguza mzigo mzito wa glucose katika mwili. Au kama haiwezekani, basi tule vile vyakula ambavyo Havijakobolewa. Kwa mfano dona. Dona ni nzuri kwa sababu inaupa mwili muda wa kuchakata. Kwa maana kwamba sukari haingii kwa mara moja katika mwili wa binadamu, badala yake inatumia process za kuchakatwa ndio iweze kuingia katika blood system. Lakini unapotumia sembe ambayo tayari ishatolewa kiini cha kwanza, maana yake isharahisishwa, imeshakuwa simple sugar ambayo ikishaingia katika mwili moja kwa moja ni rahisi sana ku raise blood sugar katika damu yako. Hivyo kukuwekea katika riski sana ya kupata kisukari, au kama una sukari tayari kukupandisha zaidi na kukuhatarisha katika complications zinazotokana na sukari. Na katika suala zima la lifestyle modification, katika nimezungumzia issue ya mazoezi, kutenga muda kwa ajili ya kufanya mazoezi ambayo yatatumika kuunguza chakula. Na unavyojua maisha ya mjini mara nyingi unakuta hakuna shughuli za kilimo kama ilivyo vijijini. Kwa wagonjwa wengi au watu wengi sana hatufanyi mazoezi. Mazoezi tunayoyasemea tunayafanya ni ya kutembea. Of which hawezi kama ni wewe ni mtu ambao unakula sana au unakula vitu vingi kwa wakati mmoja, umekula hiki umekula hiki, kutembea tu hakutakusaidia kuunguza vyakula ambavyo vimebaki au vyakula vilivyotunzwa katika ngozi au mafuta yaliyotunzwa katika nyama. Kwa hiyo lazima ujipatie muda wa kuruka kamba, kukimbia, kufanya jogging ile asubuhi, na mazoezi mengine ya kuogelea. Hayo yanasaidia kuunguza vizuri zaidi mafuta yaliyozidi, lakini vile vile hata sukari iliyotunzwa kwenye ini iweze kuunguzwa ili mtu aepuke kupata shida za sukari na shida za presha, kwa sababu ni hivi, haya ni magonjwa mawili ambayo huwa yanapenda kwenda sambamba. Ukipata sukari ni rahisi sana kupata presha, na ukipata presha ni rahisi sana kupata sukari. Sana sana endapo hutazingatia masuala ya ulaji, lakini vile vile usipozingatia masuala ya mazoezi.
Kwa majina naitwa May Charles Mshati. Mimi ni miongoni mwa waanzilishi wa huduma za afya majumbani kutoka kampuni ya Nilax Home Care. Lakini pia mimi ni muuguzi na leo tuko hapa Ilala RadTech Polyclinic kwa ajili ya kutoa huduma za afya kwa jamii. Tunatoa wito kwa jamii kwa ujumla kuwa wanacheki afya mara kwa mara. Tukiwa watoa huduma wa afya majumbani, tunakumbana na changamoto nyingi za magonjwa sugu ambayo yanawakabili wananchi kwa sababu tu hawajafuatilia matibabu kwa mapema, hawajagundulika mapema. Kwa hiyo tunatoa wito kufanya vipimo vya mara kwa mara za afya zao, lakini pia tunapokuwa kwenye kambi kama hizi za kupima pamoja, tunatoa wito kwa Watanzania kujitokeza zaidi katika kupima afya zao na kuweza kuzuia magonjwa yasiyoambukiza, kwani yanazuilika kama ukipima mapema. Katika upimaji wa afya zoezi la leo tumefarijika sana kuona uitikio mkubwa wa wanaume katika upimaji wa afya. 60% za wagonjwa tuliowaona walikuwa ni wanaume. Kwa hiyo niwapongeze sana na natoa wito wanaume kuendelea kujitokeza katika upimaji wa afya za awali ili kuweza kuzuia magonjwa yasiyoambukiza.
Hapa nimecheki afya yangu kuanzia sukari, presha, uzito, wingi wa damu na grupu la damu. Hali yangu siku zote ni ile ile, kwani najaribu kuilinda kutokana na kwamba nina utaratibu wa kucheki afya yangu mara kwa mara. Si kwamba nasubiri mpaka nipigiwe kengele ndo niangalie afya, bali huwa nina utaratibu wa kuangalia afya yangu kila ninapojisikia kutaka kwenda kuicheki afya yangu, basi najaribu kukimbilia kuiangalia afya yangu bila hata kushinikizwa na mtu yoyote. Inanipa faraja kubwa sana kiasi kwamba ningekuwa nina uwezo basi ningeutangazia umma wa Watanzania tuwe na utaratibu wa kucheki afya zetu mara kwa mara, kwani ni muhimu sana kujua afya yako. Utakapokuwa umechelewa kujua afya yako, kuna madhara na pia kuna gharama ndani yake, kwa sababu itakuwa tayari inawezekana ikawa ile afya imesha kukandamiza, kama ni maradhi yameshakuwa zaidi ya kipimo. Kwa hiyo ni muhimu kucheki afya ya mara kwa mara kabla ya kusubiri mpaka afya yako inakuwa mgogoro, yani kwa maana imeshakuwa dhaifu zaidi. Huduma ni nzuri sana, yani usipime, huduma ni nzuri sana. Mimi mwenyewe nilikuwa nikipita njia, lakini nikafarijika baada ya kuniita wahudumu wa hapa, yale mapokezi yenyewe. Basi hata kama ningekuwa ninaenda ofisini ningeomba dharura yoyote, jinsi nilivyofarijika na yale mapokezi niliyoyapata hapa siku ya leo.